Washikadau wa sekta ya afya na mabadiliko ya tabia nchi kutoka mataifa ya Afrika wanakutana huko Lilongwe, Malawi kutafuta mwafaka wa udhibiti wa athari zinazotokana na mabadiliko hayo. Utafiti kutoka kwa mashirika mbalimbali ya Afrika umebaini athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa afya. Kulingana na shirika la AMREF, mataifa ya Kenya na Malawi yamerekodi ongezeko la magonjwa ya kuambukizana na yale yasiyoambukizana, yote yakichangiwa na mabadiliko ya tabia nchi.
As a matter of fact, it's projected that climate-related health risks are likely to contribute to 60 to 80% of deaths in Africa by 2030, and I think that's really concerning. And so it underlies the significance of this particular event that brings different stakeholders from across the continent to put their heads together and agree on an Africa common position as we head to the world, as we head towards the Nairobi Climate Summit.
The Africans are unable to adapt to the high heat waves that we're experiencing, the increased disease burdens, the health facilities that are unable to cope with this problem. And so we're saying that there is need for additional funding and greater funding to be able to address adaptation needs in the health sector.
When this common position passes at the UNFCCC, we expect that health will be given space to express its needs and attract the attention that is needed to ensure that we address the challenges.